Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kimbia sasa.
Wewe ndo kidume unachukua wanawake za watu na kuwaoa, si ndio? Mkuza, piga risasi.
Oya Samike. Samike.
Oh, biharusi kimemkuta kitu. Oh, biharusi limemkuta jambo. Oh, biharusi kimemkuta kitu.
We mshamba unakimbia unaenda wapi? Yaani leo ndo utanioa.
Hivi jamaa, unajua unanizalilisha.
Wewe fanya nini? Usubiri uone.
Jamaa, hivi vitu vingine vya kukaa na kupanga tu. Sio tunalazimishana kama hivi. Hebu niache basi, mnaniumiza hapo.
Oya bro. Ile issue nishakamilisha. Naomba uje na share na mkeka uje kunifungisha ndoa. Maana huyu bwana anataka kunikimbia.
Sasa shewa nini sasa?
Oya.
Shewa nini sasa?
Analetea ushombilombi, fanya haraka sana. Leo ndo siku yangu ya ndoa leo.
Shewa nini unataka kuita watu bure hapa?
Yaani hapa tulia. Tuliza kipila kipasua sasa hivi hicho kipila chako. Shamba nini?
Zinduna, umeshakuwa bibi harusi sasa. Na leo ni siku yako nzuri kabisa ya harusi. Sasa huyu mwanaume ameamua kukuoa ni kwa sababu anataka kuheshimisha na kukufanya kuwa mwanamke bora kati ya wanawake bora. Ninakuomba mdogo wangu, na wewe nenda kamheshimishe na kumthamini na ukampe ile thamani aliyokupa wewe, sawa?
Sawa dada yangu, nimekuelewa sana. Nampenda sana Samike. Kwa hiyo nakuahidi kumjali kama mume wangu, tampenda, tamthamini.
Ukamheshimu mumeo, sawa?
Sawa dada.
Lakini pia umependeza sana.
Asante.
Leo nitakusahau.
Zinduna, Samike.
Samike kafanya nini?
Samike amepigwa risasi. Yaani na maana bwana harusi amepigwa risasi amekufa. Bwana harusi ameuawa. Samike ameuawa.
Kistaajabu ya Musa tayaona ya Firauni.
Mlete hapa juu shamba wewe. Una shida na dada yangu napiga piga ndonga nachukulia baridi. Hii hapo. Kunja goti hapo mshamba wewe.
Sasa walii ni nani hapa kabla sijaanza kuozesha?
Walii ni mimi hapa kaka yake.
Kijana, Unaitwa nani?
Basi unaulizwa.
Malengo.
Malengo. Uko tayari kumwoa Njema binti Mgaya?
Jibu mshamba wewe, unaulizwa. Yaani umeishi na dada yangu siku zote hizo na kuzingatia nini kila kitu, unapiga ndonga tu ndani mwachukulia poa. Afu leo unataka kukimbia kile si rahisi tu.
Niko tayari. Lakini kwa shingo upande tu.
Kwa shingo upande kivipi? Yaani umekaa na mimi mwaka mmoja na miezi 6. Umekaa unanitumia tumia tu humo ndani. Afu unataka kwenda kwa mwanamke mwingine. Yaani mimi leo sikubali. Upende usipende utanioa. Yaani upende usipende utanioa.
Ndoa gani? Mimi sina mahali kwanza hapa.
Wewe pesa nilizokupa zote juzi umemaliza. 3000 ukosi. Hiyo ndio mali yangu mimi. She, naomba ufungishe ndoa.
Sawa. Shike mkono.
Lete mkono mshamba wewe.
Malengo, upo tayari kumwoa Njema binti Mgaya?
Ndio, nipo tayari.
Washinge, sasa unayafuata maneno yangu kama ninavyokuelekeza. Mwambie na kuozesha dada yangu Njema binti Mgaya kwa mahali mliokubaliana. Upo tayari?
Malengo, na kuozesha Njema binti Mgaya kwa mahari mliyokubaliana. Jibu mshamba wewe. Malengo, na kuozesha dada yangu Njema binti Mgaya kwa mahari mliyokubaliana. Umekubali?
Ndio, nimekubali kumwoa Njema binti Mgaya.
Alfatia.
Mimi ndo Njema binti Mgaya, kiboko wanaume wote hukama wewe. Ndo ushakuwa mume wangu tayari. Inuka twende ndani.
Wengine wanadhani ni utani, jamani utani, kuoa ama kuolewa, jamaa
Wewe leo ulie upasuke, lazima ndoa ifanyike. Huwezi mimi kunikosesha hela kijingajinga hivi hivi, wakati katokea mtu ambaye mwenye mapene ya kutosha.
sio utani. Ona dada ameachwa, kisa picha zimempoza, anajutia mambo ya ujana yamempoza. Siku ya ndoa ikaingia doa, ndoa ikawa ndoano, aliyetaka.
Mbwani, naomba tuongee kwa mara ya mwisho, kwa sababu kesho ndo siku yangu ya harusi na ndo siku ambayo sitokuona tena ukiwa karibu yangu, ndo siku ambayo sitokuona tukiwa tunacheza tena.
Pina, nakuomba japo kwa dakika mbili tu, twende geto tukazungumze japokuwa kidogo tu, kidogo tu. Pina, si unanipenda?
Mara fujo zimelegea, sina nguvu tena. Oh, yani upweke,
Mbwani, tusiende kwako kwa sababu si sehemu sahihi, na.
upweke, upweke. Kitabu kime
Yaani wewe kesho unaolewa, leo hii unasimama na wanaume uchochoroni, wanakubanganua manganua. Unatakiwa umang'anuliwe kihaki, uolewe, uwe na mume ndio manganuliwe vizuri. Shenzi wewe, huna adabu hata robo. Hebu tuweze tu nyumbani.
sipati jibu, si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda, labda ikuwa riziki kama kupenda.
Wewe usinivurugie ndoa mwanangu. Yaani wewe unaleta mchecheto katika ndoa ya mtoto wangu, na wewe mtu maskini una rofa, mimi nishampata mwanamume mwenye hela, mwenda wazimu kichaa wewe. Namuozesha mwanangu mwanamume mwenye hela, mtu ambaye anaweza kujengemea nyumba ya kulala, sio wewe. Wewe kapuku una chochote. Nikuone nyumbani pale kama sijakuua.
Kolea nkolea sizipati tena, Nimemzoea zoea, simuoni tena, ile subira yangu imeniponza.
Umepatwa na nini mpenzi wangu? Tafadhali amka japo dakika moja. Dakika moja Samike.
Wengine wanadhani ni utani, jamani utani, kuoa ama kuolewa.
Unanishangaa nini? Sio mwanaume mbishi. Tangu awali nilikwambia weka mipango ya ndoa mapema, lakini hutaka kunisikia. Umeona sasa?
Haya mambo yalikuwa ya kukaa na kupanga, sawa. Lakini kitu ulichokifanya pale nje sijakipenda kabisa yani.
Kitu gani nilichokifanya mimi?
Sasa kunikamata mimi kama mwizi vile, kweli? Mtu anatarajia wewe mume wako unamfanyia vitu kama vile.
Upende usipende, ndio tayari nishakuwa mkeo.
Ngojea, juzi nilikwambia nini?
Sikumbuki. Nikumbushe kwa kweli.
Nimekwambia dada yangu anaolewa nyumbani kule. Na ni hii leo mimi nasubiriwa kule kama kaka mkubwa. Unanielewa? Nitakiwa niwepo kule sasa hivi. Sasa kwenye harusi yangu kwenye harusi ya dada yangu sikuhudhuria. Leo unanifanyia vitu kama hivi inakuwaje? Hivi mzee wangu mimi ananichukuliaje? Mimi kanikabidhi madaraka mimi kama kaka mkubwa nisimamie ndoa ya mdogo wangu. Leo unanifanyia vitu kama hivi inakuwaje sasa?
Sijaona kama kuna kitu kilichoharibika. Kama umekosa kuona ndoa dada yako, naye amekosa kuona ndoa kaka yake. Yeye ipo kwa mume wake na wewe ipo kwa mke wako. Shida iko wapi? Tena umepata kitonga, kila kitu bure. Kwa hiyo ni tatizo.
Najua jeuri yako iko wapi. Kwa sababu unanisimamia katika kila jambo. Ila yote kwa sababu nimefukuza kazi, ila nafsini mwangu sihisi kama nimeoa. Nahisi wewe ndio umenioa mimi. Ila ili jambo lina muda. Kwa sasa fanya unavyoweza. Ni muda, huu muda ni wako.
Hayo ni ya kwako. Ninachojua nishakuwa bibi harusi na nahitaji haki yangu ya ndoa. Basi. Wengine siyajui.
Biharusi kimemkuta kitu, oh, biharusi.
Leo ni siku ya furaha sana kwetu. Tayari umeshakuwa bi harusi wewe. Tena wenzio uwaga wanafurahi. Lakini nashangaa cha ajabu unalia. Unalia kitu gani baada ya mimi na wewe tufurahie hii ndoa yetu pendwa kabisa? Eh?
Hivi unaweza ukaniambia umefuata nini kwenye maisha yangu?
Wewe unafikiri nitakuwa nimefuata nini zaidi ya upendo wa dhati ulionileta kwako? Wewe ni mke wangu halali. Eh?
Senjele, sikupendi. Umeniharibia ndoto zangu nyingi sana. Na wewe sio mwanaume wa ndoto yangu. Nampenda sana Mbwani. Kwa nini umekuja kuwa karibu na baba yangu? Kwa nini umekuwa karibu katika maisha yangu? Hivi unapata wapi ujasiri kumwoa mwanamke asiyokupenda? Mimi nilikuwa nampenda sana Mbwani na nilikuwa na future naye nyingi sana. Ni mwanaume ambaye alinivumilia mpaka nimalize shule. Nakuchukia sana Senjele.
Kuhusu swala la upendo utanizoea tu. Na kuhusu swala la mimi kuja kwenye maisha yako, hivi huoni kama ni bahati? Huoni kama ni furaha iliyoje mimi kuwa katika familia yenu? Alafu kitu kimoja inabidi ushukuru. Mimi ndiye niliyekuwa msaada mkubwa sana kwenye familia yenu. Baba yako amekula hela zangu nyingi, Hata hiyo shule unaosema wewe unataka kusoma ni mimi ndiye nilikuwa natoa hiyo hela. Hivi uone kama familia yenu inakwenda kuneemeka wewe kuwa mke halali kwangu mimi?
Baba yangu ni baba yangu na mimi ni mimi. Hivi unadhani hizo pesa zako zinaweza zikafanya chochote au zikamua chochote unachotaka kwa sababu ya pesa zako?
Ndiyo, pesa zinaweza kufanya kila kitu, na ndio maana hata wewe leo hii upo hapa, na ndio maana hata baba yako amehakikisha yuko saluni anakulinda ili mradi wewe uwe hapa. Yote ni kwa ajili ya pesa.
Mimi mbona sikupendi na nakuchukia kwa sababu umekuja kwenye maisha yangu, umeniharibia vitu vingi sana Senje.
Nimekuelewa. Samahani sana kwa kunichukia, lakini nikwambie jambo moja. Huyo mbwani unayemtaja wewe akijaribu kusogea kwenye hii himaya yangu kwa sasa, na kuahidi nitamuua. Na tena sio kifo cha kawaida tu, uweza hata mwili wake nitaukata vipande vipande, nikatupa kwenye maji aidha ya mto au bwawa, samaki wafanye chakula. Kitu kimoja tu nikwambie, wewe nizalie walau mtoto mmoja tu, alafu mimi nitakuacha. Mtoto mmoja tu, mimi na wewe tuachane. Nitakuacha uende kwa mbwani wako kwa furaha na amani, ila nataka katoto aka kamoja tu na wewe. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Oh, bi harusi kimemkuta kitu.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Lewa na wakilewa, yani matumizi ya pombe yanakuwaje? Yani nataka niwafundishe watu matumizi ya pombe.
Sasa wewe kaka MBWELA, si pombe moja tu bana, achimba hiyo.
Eh. Bora nichukulia mimi kichwa cha kanga au? Kumbe ni nani?
Wa mtu, hebu subiri kidogo tu aje kaka.
Wewe njoo basi na wewe, mbona hivyo?
Sogea hapa. Huko.
Eh? Hebu njoo kae hapa kwanza. Kaa hapa na wewe kama wewe hujui. Mtoto mzuri, nyama nyingi, mchuzi kidogo. Shuka chini basi hapo, tukae sawa sawa hivi.
Mambo.
Poa mzima.
Nikomisi.
Mimi pia kipenzi changu.
Vipi maandalizi yanaendaje?
Kwa upande wangu mimi kila kitu kiko vizuri.
Eti hata mimi nafikiri hili swala litaenda vizuri kwa sababu nimemwachia brother pale asimamie. Kwa mimi na imani kati ya kitu kitakachofora zaidi ni harusi yetu.
Natamani iwe haraka sana.
Wangu mimi kila siku nikikuona ujue mimi bwana, mimi nakutaka wewe. Yaani nakutaka. Ila sana mwanangu hapa akasema na yeye anakutaka pia. Sasa hapo chagua yani. Kwa sababu tunajua tena.
Sasa mimi mbona sikuelewi? Sasa mimi niwe naye anitaki. Yaani mimi nichague.
Kwa hiyo wewe ndo kumbe tuchague sisi sio? Oya mwamba, si unasikia? Amesema tuchague.
Wewe Sinduna, ni mara ngapi nishakukataza kuhusu mshikaji? Eh?
Lakini kwa nini unanipangia jinsi ya kuishi? Mimi sikuhitaji. Nishakwambia sikupendi Mayuki. Kwa nini hutaki kunielewa?
Kwa hiyo mimi nisikupangie, si ndio?
Ndiyo, usinipangie jinsi ya kuishi.
Oya mwamba, ni mara ngapi nishakukataza kuhusu udemu? Itakugharimu, umenisikia?
Oya nyi vichuchu vipi? Mbona mang'anu mang'anu hapo mnamjazia nzi mchizi vipi hapo? Afu mchizi mnamuona yuko na mchumba mnataka kuanza kuleta gozi gozi nini sasa? Oya.
Oya kuli bali hapo. Pola kanjani mjita. Yami 6 yami 7. We nani? Tutawaharibia sasa hivi.
Oya mabaharia, hichi mnachofanya nyinyi ni ushamba. Nyinyi mko wachache sana, tunawaweza, mmeelewa? Afu mwanangu, acha ushamba, umekataliwa. Jikatae.
Oya mwanangu. Sababu